Wa Star TV, karibu sana katika Kivuko. Ni mara nyingine tena mimi na wewe tunakutana hapa ndani ya Kivuko kama ili ada ya dakika 60 huwa zinaniweka hapa mimi nikiwa na mgeni wangu kujadiliana na masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini. Lakini kwa siku ya leo kubwa ambalo na kwenda kujadili na mgeni wangu ni kuhusiana na maridhiano. Tunafahamu fika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akilihutubia taifa katika salamu zake za mwaka mpya alizungumza kwamba yupo katika hatua za kuunda tume ya maridhiano kuhakikisha kwamba nchi inapata umoja wa kitaifa. Mimi ni Athumani Mihula na hapa studioni kwa siku leo ninaye Hamidu Hassan Bobali. Huyu ni mchambuzi, nimemwalika hapa ili kujadili naye kwa pamoja kuhusiana na maridhiano, mada yetu leo. Bobali, habari yako?
Mimi nashukuru.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanakwenda.
Karibu sana.
Asante sana.
Sawa, kama nilivyotambulisha kwamba leo tunaangalia maridhiano.
Naam.
Leo tuanze hapo. Tunaposema maridhiano ni nini hasa? Karibu sana.
Ni swala la mwafaka. Kuridhiana ni terminology nyingine ni kwamba watu ama vikundi kufikia mwafaka juu ya jambo fulani au juu ya namna fulani ya kulifanya jambo liwe linafanyika. Kwa hiyo maridhiano kwa tafsiri iliyokuwa mzuri na nyepesi kueleweka ni mwafaka ama makubaliano. Jambo mnakubaliana kwamba tufanye hivi, yale ndio maridhiano. Sasa ukipeleka kwenye terms zingine labda za kisiasa, za kijeshi na namna nyingine, inawezekana kama kuna tafsiri kutokana na sasa mazingira, circumstance ya maeneo hayo, inaweza kuwa kuna jambo la kuongezea. Lakini kwa Kiswahili kilicho sahihi kabisa, maridhiano ni mwafaka ama makubaliano.
Maridhiano misingi yake ni nini hasa?
Maridhiano kwanza, mnapokwenda kwenye maridhiano juu ya jambo lolote, kwanza kunakuwa na kitu kinaitwa kuaminiana. Yaani msingi mkubwa wa maridhiano ni trust. Hamwezi kufika kwenye maridhiano kama hamuaminiani. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuaminiana, lakini jambo la pili ambayo ni muhimu sana katika maridhiano ni swala tunasema kuwa na malengo ambayo yanafanana, yanashabihiana, kwamba tunaridhiana, na si lazima malengo hayo yawe ya awali. Yanawezekana yakapatikana mezani. Maana nikisema malengo ya awali ni kwamba yale mmetoka upande mbili au upande tatu, huyu anakuwa na direction hii, huyu anakuwa na direction hii, anakuwa na direction hii, lakini mkifika pale mezani baada ya kila mtu kuwasilisha hoja zake, mkafikia malengo kwamba mmeridhiana, basi mnakuwa na direction inayofanana kwamba sasa tunaelekea huko. Kwa hiyo msingi kwanza ni trust, lakini pia kukubaliana ama kuwa na malengo yanayofanana. Lakini jambo la msingi pia la kulizingatia wakati wa kutengeneza maridhiano ni Waingereza wanatumia calmness. Calmness kwa Kiswahili ni kama vile utulivu. Kwamba mnapofikia decision ya kufanya nani, basi mmetulia, mnafanya decision ambayo wote mnakubaliana kwamba tunakusudia kwenda huku, inakuwa ndio maana halisi ya maridhiano. Naam.
Ukweli una nafasi gani katika maridhiano?
Ukweli ni jambo la msingi, na maana nilisema pale mara ya kwanza kwamba msingi ni trust, uaminifu. Na kama mnaaminiana, maana yake ni vizuri pande zote ambazo mnaenda kwenye maridhiano, kila mtu awe anazungumza kile ambacho yeye anahisi kwa kile kina fit, maana yake ule ukweli. Usiende na msilaghaiane, msifanye ulaghai. Lakini kikubwa ni kwamba huyu anachokisema kwa yeye kina fiti, kwa sababu ukweli wenyewe, definition ya ukweli ni inatokana na mazingira ya mtu anayezungumza. Ukweli ni kwamba mimi naamini, kwa mfano mimi naamini kwamba let's say kwenye haya yanayoendelea kati ya Marekani na Iran na Israel, labda mtu anaweza kuwa anasema mimi naamini kwamba Iran yuko sahihi kufunga Strait of Hormuz, si ndio? Lakini kuna mtu mwingine anaweza kusema hapana, Iran hayuko sahihi. Sasa unapokuja kwenye meza ya maridhiano, kila mtu anatoa zile hoja zake na mwingine. Kukubwa ni kwamba yale ambayo una feel, unahisi kwenye nafsi yako kwamba mimi msimamo wangu ni huu, uyaeleze wazi. Ndio maana kuna kitu kingine kwenye maridhiano kinaitwa openness, kuwa wazi. Yaani kila mtu aseme kile anachofeel ili mpate stand ya kuendea kwamba hili sasa, kwa sababu lazima kuwe na Lazima ukubali kupunguza kidogo. Maridhiano sio hoja zako zote unazozipeleka wewe zikapita. Hayo sasa hayo maridhiano. Hiyo inakuwa command. Kama maridhiano maana yake mna tofauti, kuna pande mbili tofauti, lazima mtakuwa na dimension of thinking. Kwamba huyu anafikiri hivi, huyu anafikiri hivi. Sasa mnapofika mezani, kikubwa ni kwamba kuangalia the end product, mnachokusudia ni nini? Au mnakusudia amani, nani amekuja na hints ambazo zinatuongoza kufika kwenye amani? Nani atapunguza hili akaongezea hili ili tuende kwenye amani? Kama mnazungumza labda tunataka tuliziane ili ndoa iendelee kubaki, basi isije mtu mwingine akaja na hoja za kuhakikisha kwamba maridhiano hatofikiwa, kwa sababu atatoa hoja za kukomoa. Waswahili vijana mjini wanasema unatoa hoja za kukomoa. Obvious, unajua huyu hawezi kuzikubali. Kwa hiyo ukweli una nafasi kubwa sana katika msingi wa kutengeneza maridhiano.
Kwa hiyo kama kuna taarifa au mambo fulani yanafichwa, uwezekano wa kupatikana maridhiano unakuwa ni mgumu.
Inawezekana msifikie pazuri kwa sababu na haifai kufichana. Unapokwenda kwenye maridhiano haifai kufichana. Kile ambacho wewe unakiamini kiweke mezani. Kile ambacho fulani anakiamini. Na kwa mfano naweza kutumia mfano mzuri sana. Wakati wa Rais Samia anaingia madarakani aliunda tume zile za maridhiano. Na unaona kwamba vyama vya siasa ama wadau wa zile tume wote walipewa fursa ya kila mmoja kusema nini anachokiamini kwa kile. Kwa mfano ulipokuwa unazungumza masuala ya kisiasa, wakati ule alianzisha ile tume ya kukusanya maoni, kuangalia kwamba kwenye katiba kuna nini. Kila mtu ambaye alikuwa na opinion tofauti alizungumza pale. Lakini pia hata ilipokuja kuangalia ile tume ya kurekebisha sheria, maoni yaliyokuwa yanatolewa na watu, kila mtu alijaribu kutoa maelezo ambayo yeye kwake anaona kwamba upande wake ndio wanachokiamini. Kwa hiyo katika mnapokwenda kwenye swala la maridhiano ni vizuri sana watu kuwa wawazi, kwa sababu inafungua understanding ya opposite side, kwamba kujua kumbe mwenzangu anawaza nini juu ya jambo hili.
Sawa sawa. Tukirejea wakati Rais Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan akitoa salamu zake za kukaribisha mwaka mpya kwa 2025 na kukaribisha mwaka 2026, alizungumza na Watanzania, lakini katika mambo mbalimbali aliyozungumza kwamba ni nukuu hapa, anasema tunapoanza mwaka 2026 serikali imejipanga kuimarisha zaidi umoja wa kitaifa. Hatua za kuunda tume ya maridhiano zimeanza kuchukuliwa, ambapo serikali itashirikiana na wadau mbalimbali kukubaliana kuhusu muundo wa tume hiyo, aina ya wajumbe, majukumu yao pamoja na muda wa utekelezaji wa kazi zake. Kwa nini Rais Samia anaamua kuunda tume ya maridhiano?
Kwanza mimi nimpongeze rais kwa sababu amekuwa consistent. Amekuwa very firm kwenye hili jambo, kwa sababu sio jambo ambalo alizungumza tu wakati wa salamu za mwaka mpya. Kama mnakubaliana, hata wakati anazindua bunge hili la 13, moja ya jambo ambayo alisema tutahitaji tuunde tume ya maridhiano. Lakini pia mwishoni akasema, alitumia sentence moja kwamba yeye anataka kuhakikisha kwamba atapokuwa anatoka aache tabasamu miongoni mwa Watanzania. Hiyo ndio end product ya maridhiano. Alizungumza hivyo kwamba anataka kuacha tabasamu miongoni mwa Watanzania. Tabasamu maana yake mnaporidhiana, maana yake kila mtu anakuwa ana furaha dhidi ya mwenzake. Kwa hiyo rais ameona jambo zuri na amekuwa very firm katika hili, amekuwa na msimamo kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili amekuwa akilitamka. Kuna haja ya kufanya maridhiano, mmeniuliza, kwa sababu kwanza nadhani msingi mkubwa kuona yako manunguniko ama yako hoja ambazo watu wanazisema kwenye baadhi ya sera, lakini pia baadhi ya sheria, lakini pia baadhi ya hata kwenye vifungu vya baadhi vya katiba kwamba kuna haja ya kufanyiwa marekebisho. Na ukiangalia, ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030, moja ya hoja ambayo ipo ndani ya ilani ni kwamba itatengenezwa katiba mpya. Kwa hiyo kuna swala la katiba mpya. Sasa unapoona mnataka kwenda kutengeneza jambo kubwa kama katiba ambayo kwanza itakuwa inabeba maslahi mapana ya Watanzania, lakini pia itakuwa ina focus miaka mingi zaidi, kwa sababu katiba ni sheria ambayo inategemewa Idumu miaka mingi zaidi, sio miaka miongo, basi namba za miongo, miaka miongo miwili, miaka miongo mitatu, mpaka ikiwezekana makarne. Ziko katiba zinaishi hivyo. Kwa hiyo unahitaji kwanza, kabla ya kufikia hatua ya kusema sasa tunaanza mchakato wa katiba, tunahitaji kama taifa tuwe wamoja, kwa maana tuwe na msimamo, tuwe na mwelekeo unaofanana. Isiwe mwingine anafikiria kuunda chombo, mwingine anawaza kukitoboa kile chombo. Sasa hili ndio nafikiri ndio concern ya Mheshimiwa Rais, lakini pia concern ya serikali kuona kwamba kuna haja ya wadau wa masuala mbalimbali kwenye nchi kukutana, kutengeneza msimamo wa pamoja, lakini pia mtazamo wa namna gani tunataka kwenda.
Swali ambalo najiuliza, naomba nisaidie hapa Bobali, maridhiano haya ambayo yatakuja kutokea, kwa sababu akasema yupo kwenye mchakato kuunda chombo cha tume ya maridhiano, itahusisha kina nani?
Naam. Naam. Naam.
Kwa maana sababu mwanzo nilikuuliza hapo, umesema maridhiano kuna pande mbili.
Naam. Naam.
Sasa ni kina nani ambao watahusika katika haya maridhiano?
Kwanza kwa vyovyote vile na tusingependa sana kuona kwamba tu preempt. Na nadhani ni ngumu kumpreempt Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo anajua component ambazo zitakuwa muhimu katika kutengeneza maridhiano ya kitaifa. Lakini obvious unaweza ukaangalia kama kwenye swala la kisiasa, ni obvious kwamba political parties, actors wa kisiasa watakuwa wanahusika kwenye hayo maeneo, lakini pia na actors wengine kwenye maeneo mengine ni muhimu pia, ni component muhimu kwenye kutengeneza hiyo tume ya maridhiano. Lakini obvious kwa sababu rais ameshaonesha political will ya kiwango kikubwa, na kwa namna yoyote ile, kwa sababu kwenye maridhiano pia kuna swala la maridhiano ya kisiasa, unaweza kuona kuna component ya kisiasa ipo. Si jambo la kufikirika, unaweza ukapredict kwamba actors wale wanasiasa wanaweza wakawa miongoni mwa washiriki kwenye hiyo tume.
Kwenye hiyo tume ya maridhiano. Kipindi hewani ni Kivuko. Kwa siku ya leo ndani ya Kivuko tunaangalia maridhiano, na nipo hapa na Hamidu Hassan Bobali. Huyu ni mchambuzi, ndiye ananisaidia hapa kujadili mada hii kwa siku ya leo. Mimi ni Athumani Mihula, nikusihi tu baki hapo mpaka tamati ya kipindi hiki uweze kufahamu zaidi yanayojiri hapa katika maridhiano. Hamidu, niliwahi kumsikia makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Wasira alizungumzia swala la maridhiano.
Naam. Naam, Mzee Wasira. Naam.
Yeye akasema, na nukuu, asema haturidhiani na mtu mmoja, tunaridhiana na jamii.
Naam. Yeah, of course.
Na jamii na wadau wengi kama viongozi wa dini, mashirika yasiyo ya kiserikali na hata jamii za kimataifa nazo zipo hapa nchini zinahitaji maridhiano.
Naam. Naam.
Mtazamo huu wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, unauonaje?
Ni mtazamo sahihi, lakini pia msingi wake ni mwanzo wa serikali ya Rais Samia alipoingia madarakani. Dr. Samia alipoingia madarakani aliunda tume ya maridhiano. Na ukiangalia component ya wale wajumbe wa zile tume ni hawa ambao makamu mwenyekiti ameorodhesha. Kulikuwa na viongozi wa dini mle, kulikuwa na viongozi wa kisiasa, kulikuwa na wanasheria, kulikuwa na senior citizen unaweza kusema ambao watu retired officers. Lakini pia kulikuwa na component nyingi kwenye ile tume. Kwa hiyo alichokisema makamu mwenyekiti ni sahihi kwa sababu nchi haiendeshwi na kundi moja tu kwamba la wanasiasa peke yake. Hapana. Kuna watu wengi kama hivyo ulivyosema, kuna jumuiya za kimataifa ziko hapa, lakini pia kuna makundi mengine, wasanii na makundi mengine, kuna component nyingi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo unapounda tume ya maridhiano ya kitaifa kutafuta mwafaka wa kitaifa, obvious utakuwa una watu wanaotoka kwenye kada mbalimbali, maeneo mbalimbali. Na mimi nitolee mfano tu kwamba mimi na predict kwa sababu ya mazingira ya kwa mfano ukitaka kuulizana kisiasa unaweza uka include wanasiasa, lakini kwa mfano kama unataka kwenda kwenye maridhiano ya kuona tunakwendaje kwenye swala la katiba, unaachaje kuwa associate wanasheria? Kuna chama cha wanasheria, lakini pia kuna majaji na watu wengine. Kwa hiyo maana yake alichokisema mzee Wasira ni sahihi, kwa maana ya kwamba jamii pana ya Tanzania, uwakilishi wa jamii pana wa Tanzania ndio pekee unaweza kuleta muunganiko ulio sahihi katika kufikia mwafaka wa pamoja wa kitaifa. Sio kada moja tu kama watu ambao wanafikiria kwamba wao tu ndo wana ile tunasema autonomous power ya kuamua kwamba sisi tunataka iwe hivi. Haiwezi kuwa sahihi kwa namna hiyo. Lazima tuwe na itakuwa ni tume ambayo ita includes kada mbalimbali, lakini pia jamii mbalimbali kuona kwamba na wao wanatoa maoni yao kwenye namna gani nchi yetu inatakiwa iende ama namna gani kwamba mwafaka wa kitaifa unatakiwa upatikane. Naam.
Sasa wengine anaweza kujiuliza Hamidu, kwamba tukirejea kauli ya mzee Wasira anasema hakuna maridhiano ya mtu mmoja, kuna maridhiano ya jamii.
Naam. Naam.
Kwa maana CCM msimamo wao upo hivyo, sio kwamba labda wewe Hamidu na chama chako ndio uje hapo kwenye maridhiano.
Naam. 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 Naam.
Ni jamii nzima.
Naam.
Sasa jamii nzima tunaridhiana kwenye nini?
Kwanza alichokisema ni sahihi kwa sababu na hiyo ni kuondoa dhana ya kwamba watu fulani ndio wana haki, absolute power ama authority ya kuzungumza kwa niaba ya watu wengine. Hiyo imeondolewa kwa sababu na sheria ya kusema watu wanaoshiriki kwenye siasa ni idadi gani, kwa sababu sina takwimu za wanachama wa vyama vingine. Nadhani ningekuwa na takwimu ya kujua wanachama wa vyama ningesema kwa mfano kwenye siasa labda tuna wanachama wanaoshiriki active members wa politics labda milioni 12. Sasa kama una active members wa politics milioni 12 out of 60 something million ya Watanzania, kwa nini ulilei maridhiano kwenye kundi moja tu ambayo labda lina involve haya watu milioni 12? Nitakupa mfano. Kwa mfano kwenye sports Tanzania, ukiwatazama Watanzania wamegawanyika katika makundi mawili tu. Sina research ya iliyokuwa sahihi, lakini naona Watanzania kwenye swala la mpira wanawaza Simba na Yanga. Sasa huwezi ukasema kwamba tunakwenda kutengeneza maridhiano kwa kuangalia watu wenye kundi la watu milioni 12. Simba na Yanga wakakwambia sisi tuna fans milioni 40, let's say milioni 40. Una include wewe unapoenda kwenye maridhiano kwenye jambo la kutafuta umoja wa kitaifa, unaenda na Simba na Yanga ama unaenda na hawa waliokuwa na watu milioni 12? Jibu ni hapana, kwamba unapokwenda kutengeneza maridhiano ya kitaifa unahitaji component za aina zote. Unahitaji watu hawa, watu hawa. Sasa umeniuliza swali, maridhiano ya namna gani?
Yani tunaridhiana kwenye nini?
Kwenye nini inayotakiwa? Nadhani nilisema pale mwanzoni, msingi tunahitaji kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, na aliyezungumza ni makamu mwenyekiti wa CCM. Kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi imeweka ilani moja ya ilani kwamba tutatengeneza katiba mpya ya Watanzania, katiba ambayo inawezekana ikawa ina sauti nyingi kutoka kwenye kila upande, na CCM imejitanabaisha yenyewe ikisema kwamba hata CCM inatamani kuwa na katiba mpya, na ndio maana imeweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mfano madai ya katiba sio hoja ambayo ni ya chama kimoja, imedaiwa chama kimoja, hapana, ni hoja ambayo imedaiwa na vyama vingi. Kwa hiyo mimi naona msingi wa jambo hili umejengeka kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge, kwa sababu alizungumza swala la katiba mpya, alizungumza swala la maridhiano, alizungumza swala la Watanzania kuwa wamoja. Kwa hiyo nadhani tusubiri tuone rais atakapokuja atakuja na component za namna gani, ili tujue the general purpose ni nini. General purpose ni nini, lakini namna yoyote unapofanya analysis kwenye jambo la kubwa kama hilo, unaweza ukapredict kwamba we need kwenye some sort za kwenye katiba. Tunahitaji katiba, labda kutengeneza katiba mpya, na umeona chama kilicho madarakani kimeweka kwenye ilani yake kwamba tunataka kuwa na katiba mpya. Mimi nafikiri ndio msingi ambao unatengenezwa kutengeneza maridhiano. Na kwa nini iwe hivyo? Sio kila wakati mnapotengeneza mchakato wa katiba mnafika mwisho. Tanzania tuna experience. Kuna mchakato wa katiba ulianzishwa wakati wa serikali ya awamu ya 4. Haukufika mwisho. Tulifika sehemu tukakwama, hatukupata katiba. Kwa hiyo nadhani kwa kuwa tuna malengo ya kutengeneza katiba mpya, ni vizuri pia tukaanzisha jambo hili zuri ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akilizungumzia na alisema kwenye siku ya salamu za mwaka mpya, tuwe na maridhiano ya kitaifa. Tunakokwenda najua tutakuwa na misuguano, tutakuwa na hoja kinzani, lakini zile hoja kinzani na misuguano zisipelekee kutofikia mwafaka wa kutengeneza katiba au kufikia jambo kubwa la kitaifa kama ni katiba ama sera na vitu vingine kuwa vimepatikana tukiwa wote ni wamoja. Naam.
Kwa nini maridhiano ni muhimu kwa mustakabali wa taifa kwa sasa?
Maridhiano ni muhimu kwa sababu Unajua hoja yoyote kubwa inayogusa maslahi ya nchi haiwi mali ya mtu mmoja, inakuwa owned na society, society at large, jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo kama kuna jambo la kitaifa kubwa ambalo linapaswa au liko mbele yetu kuja tunataka tunaliendea, ni vizuri jamii ilimiliki. Maana ya maridhiano ni kwamba tunapokuja kwenye mchakato wa katiba uwe na ownership ya jamii, the general public, kwamba iwe inafanya ownership. Unajua, kwa mfano mnaweza mkatengeneza mradi wa maji kijijini. Kama ule mradi hamkukubaliana wananchi wote pale kijijini, unaweza ule mradi ukafa. Kwa maana ya nini? Aidha utafanyiwa hujuma, ama ni mradi mzuri wa maji wa kuhudumia jamii, lakini watu wanaweza wakahujumu, kwa sababu inawezekana mlipishana tu sehemu ya namna. Wengine walisema tunataka tuwe na bomba, ama wengine wanataka tuwe na kisima. Mkishindwa kukubaliana, kunaweza kufanyika hujuma, ama inawezekana ule mradi kuna wengine wakahususia wakaacha. Mnapohususia mradi wa maji kwa mfano, au wengine wakasema sisi hatuchangii, kama mmeweka makubaliano kwamba tunatakiwa tunachangia shilingi 100 kwenye kila lita 10 ya maji mtakuwa tunachota, wengine watakuwa wanasema hatuchangii, tunataka tukachote bure. Maana yake ni kwamba mnapopata shida ya kifaa kimeharibika, aidha mota imeharibika pale kijijini, mtashindwa kupata pesa ya kwenda kurekebisha, kufanya repair ya ile mota. Sasa maana yake nini? Maana tunaliziana ili tuwe na kauli ya pamoja, ili tufanye ownership ya sera, ama ni kama katiba ama kama jambo lolote ambalo linakuja mbele yetu, iwe ni only na general public, jamii yote iwe inalimiliki ile jambo. Ndio maana msingi mkubwa wa maridhiano. Yeah.
Katika moja ya sababu ya maridhiano imetajwa mengi sana, mambo mbalimbali yakiwemo ya katiba, ikiwemo hata vurugu zile zilizotokea Oktoba 25, lakini katika haya makundi tukiangalia ambayo yatakuja kushiriki kwenye haya maridhiano, hata nikirejea kauli ya makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Wasira alisema kwamba jamii ambayo ina watu, ina wadau wengi, kama vile viongozi wa dini, mashirika yasiyo ya serikali na wengineo.
Naam. Naam. Naam, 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 naam. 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 Naam.
Nafasi ya vijana katika maridhiano haya unaiona ama ina umuhimu vijana nao kaingia kwenye haya maridhiano?
Yeah, yeah. Vijana nafasi kubwa. Kwanza ndio population kubwa kwenye nchi. Vijana ni zaidi ya 60% ya Watanzania. Kwa hiyo huwezi kuacha population ya namna hii bila kuinclude. Na uzuri ni kwamba in history rais ametengeneza portfolio ya vijana. Ni high rank portfolio, kuwa na waziri anayehusika masuala ya vijana ni very high rank portfolio kwenye nchi. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza kuna political will ya kutambua kundi la vijana. Kuna political will kubwa sana. Ukiona rais anaunda wizara juu ya jambo fulani, maana yake ameona umuhimu, lakini pia yeye mwenyewe yuko very committed kwenye hilo jambo. Kwa hiyo kitendo cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuunda wizara ya vijana, maana yake kwanza ametambua umuhimu wa vijana kwenye nchi, lakini pia ametengeneza portfolio kubwa na venue kubwa ya vijana kuwa wana sehemu ya kusemea, wana sehemu ya kutoa maoni yao, lakini pia wana sehemu ya kusikilizwa. Vipaza sauti vyao vimekuwa viko juu, kwa sababu unapokuwa na waziri na vijana, na waziri wa vijana mwenyewe nimemwona ndugu yangu Nanauka amekuwa na program kubwa za kukutana nao vijana. Maana yake ni kwamba vijana nafasi yao kwenye kutoa maoni aidha ya katiba ama kutoa maoni yoyote sasa ndani ya serikali imekuwa ni kubwa sana. Na kwa mfano sasa hivi bunge la bajeti linakaribia linaanza, tusubiri tuone namna waziri wa vijana atakapokuja na hints, atakapokuja na mwelekeo wa wizara, kwa sababu ndio bajeti ya kwanza. Huko nyuma ilikuwa ni idara chini ya ofisi ya waziri mkuu, sasa hivi ni wizara kamili, ina full portfolio. Tena bahati nzuri iko chini ya ofisi ya rais. Ina maana kwamba rais mwenyewe ndio waziri namba moja wa vijana. Kwa hiyo kama unakuwa na portfolio kubwa namna hiyo, tunasubiri tuone hints, direction, policies kwa mara ya kwanza, na ni financial policy kwa sababu ni budget. Wizara ya vijana inakwendaje, direction yake inakwendaje, inakusudia nini? Tutapata vizuri kabisa kwenye kipindi hiki cha budget ya wizara ya vijana ambayo karibuni vitasomwa Dodoma.
Unaamini kwamba katika mchakato huu wa kuelekea kwenye maridhiano, pale Rais Samia atapounda tume ya maridhiano, sema yupo kwenye hatua za kuiunda hiyo tume, sauti za vijana zitasikika, kwa maana zitapata jukwaa la kuzungumza katika hayo maridhiano?
Naam. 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 Naam.
Mimi naamini 100%. Naamini kwa sababu kama nilivyosema huko mwanzoni kwamba tayari tuna portfolio inayozungumzia high rank portfolio ya vijana ambayo ni ya uwaziri, ambayo iko chini ya ofisi ya rais. Vijana wana sehemu ya kusemea, na sio kusema tu. Waziri, rais mwenyewe amejipa kazi ya kuwa waziri wa vijana pia. Ndio maana ofisi ya waziri wa vijana iko chini ya ofisi ya rais, iko chini yake. Maana yake ni kwamba maoni ya vijana yatakokuwa yanatolewa kupitia kwenye wizara ya vijana yanakwenda direct kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais ofisi wizara ya vijana iko chini ya ofisi yake, iko chini ya ofisi yake. Kwa hiyo maana yake mimi naamini hata tume itakayoundwa itatoa nafasi kubwa ya kusikiliza vijana, kwa sababu kwa namna yoyote ile vijana ndio 60% ya Tanzania, zaidi ya 60% ya Tanzania. Kwa hiyo hata mkiamua kuwasikiliza wanamichezo, let's say kasema tunaenda kusikiliza wanamichezo, wanamichezo watoe maoni yao, mimi nadhani 80% ya hao wanamichezo mtakwenda kuwasikiliza watakuwa ni vijana. Kwa hiyo na sehemu zingine hivyo hivyo, na sehemu zingine hivyo hivyo. Kwa hiyo vijana, sauti ya vijana sina hofu nayo, kwa sababu kwanza ndio population kubwa kwenye nchi, lakini pia wana portfolio kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewaundia, wanayo venue ya kusemea, wanayo mtu ambaye kazi yake kubwa kila akiamka asubuhi ni kuona namna vijana challenge zao, wanasemaje, wanazungumzaje, hoja zao ni zipi. Kwa hiyo nafasi ya vijana kusikika kwenye tume itakayoundwa na Mheshimiwa Rais ni kubwa sana, na sio kusikika, mimi naamini kwamba hata nafasi ya ushiriki kwenye hiyo tume itakuwepo pia kwa namna yoyote ile. Naam.
Kwa hiyo vijana waondoe hofu. Na mara nyingine wanasema bwana, inawezekana mchakato ukamezwa na wanasiasa hivi, vijana sisi labda mpaka wenye chama fulani hivi ndio tukapitisha huko mawazo yetu.
Hofu hiyo ondoe kabisa. Sifikiri hivyo, sifikiri hivyo, lakini pia mimi nadhani hata wanasiasa wako vijana.
Sasa wanasiasa sasa watazungumza kwenye mtazamo wao wa kisiasa. Unajua wanasiasa wanapokwenda kwenye majadiliano au vikao, huwa wanabeba ajenda za vyama.
Naam. Naam. Naam.
Nenda kazungumze hivi.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo
Na ni kweli unachokisema. Mimi nimewahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa chama cha CUF taifa, mwenyekiti wa vijana taifa. Ni kweli ulikuwa unachokisema, lakini vyama vyote vya siasa vina youth wing, vina jumuiya za vijana ambazo na wenyewe pia ni actors kwenye hivyo vyama. Tena muhimu sana, wanashiriki kwenye vikao vikubwa sana vya vyama hivyo. Kwa mfano mwenyekiti wa UVCCM wa taifa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Kwa hiyo maamuzi yoyote yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi kwenye level ya kitaifa yana ushiriki wa moja kwa moja wa vijana, kwa sababu vijana kwa nafasi zao wameshiriki kwenye halmashauri kuu, lakini pia wana mwakilishi muhimu kwenye kamati kuu ya CCM. Kwa hiyo hata kama chama kwa mfano CCM kitakwenda na hoja za chama, naamini ndani yake kutakuwa na hoja zinazohusu vijana, kwa sababu kuna ushiriki wa vijana wakati wa kutengeneza hizo ajenda za Chama cha Mapinduzi. Halikadhalika ndani ya Chadema wana baraza la vijana la Chadema. Matatizo tofauti inakuja ni jambo moja tu. Hivi vyama kweli vinawashirikisha vijana kwenye ushiriki ama kutoa maoni ya ajenda za chama? Hilo sasa ni hoja nyingine, lakini naamini chama ambacho kipo kitaasisi kama kilivyo CCM, mimi naamini vijana wa CCM wanapata fursa kubwa sana kutoa maoni yao, na haiwezekani maoni ya Chama cha Mapinduzi kwa mfano yakawa ni maoni ya kina Mzee Wasira peke yake, kwa sababu Mzee Wasira anapokaa kwenye kamati kuu ya CCM yupo pia Mohamed Kawaida ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa CCM na yuko kwenye kile kikao na ana maoni yake, na yeye anabeba maoni ya vijana wote ya baraza la vijana la taifa yako mfumo huu. Changamoto ni hiyo. Hata mimi nilipokuwa mwenyekiti wa vijana wa CUF taifa, yako mambo ambayo tulikuwa tunashiriki, lakini wakati mwingine unayaona vitu vimeibuka tu from nowhere, vijana hamjashiriki. Kwa hiyo mimi ningeviomba vyama vya siasa, especially vile ambavyo havina kawaida ya kushirikisha vijana kwenye masuala ya hoja zao wanapopeleka kwenye jambo la kitaifa, kabla ya kupeleka maoni ya vyama vyao yawe yame include maoni ya vijana kwenye mabaraza ya vyama vyao pia, kwa sababu ni muhimu na wao ndio the large population katika nchi, lakini pia wanabeba sehemu kubwa kabisa ya actors kwenye hilo jambo ambalo wao wanakwenda kulitolea maoni.
Nafasi ya vyama vya siasa kuhakikisha kwamba maridhiano ya kweli yanapatikana nchini Na ule umoja wa kitaifa tuliokuwa nao miaka ya nyuma unarejea na unazidi kuimarika.
Naam.
Amani na utulivu inaendelea kuwepo.
Naam.
Ipi nafasi ya vyama vya siasa?
Kwanza vyama vya siasa vina wajibu wa kiasili, natural responsibility ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na maridhiano, yaani unakuwa wamoja. Hii jambo si jambo la kiitikadi. Swala la wananchi wa taifa moja kuwa ni wamoja kwenye swala la sera, swala la nini la kimtazamo wa kitaifa, hili swala sio swala la hiari. Ni natural responsibility ya vyama vya siasa kuhakikisha kwamba, kwa sababu unafanya siasa katika nchi ambayo iko divided. Sio divided maana yake kwenye itikadi. Sizungumzii divided kwenye itikadi, nazungumzia divided kwa maana ya kimtazamo mzima wa kitaifa, kwamba watu wamegawanyika kijamii, kwamba huyu anafanya hivi. Unakumbuka wakati fulani Pemba, siasa za Zanzibar, watu waligawanyika sana. Na kwa kweli mimi nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wakati ule, lakini pia viongozi wa chama cha CUF. Siasa Zanzibar ilifikia hali mbaya sana. Ilifikia hatua kule Pemba mwanachama wa CCM haendi kununua bidhaa kwenye duka la mwanachama wa CUF. Lakini palifanyika maridhiano, palikuwa na political will, palikuwa na commitment kubwa ya kisiasa ya mfano almarhum Maalim Seif, mzee wetu Mwenyezi Mungu muhifadhi, lakini pia kulikuwa na mzee Karume, kulikuwa na commitment kubwa sana kuhakikisha Wazanzibari wanakuwa wamoja, na watu waliweka pembeni itikadi zao, kukapatikana kitu kinachoitwa mwafaka wa kitaifa Zanzibar. Na mwafaka wa kitaifa Zanzibar ndio ulipelekea leo kuwa na GNU Zanzibar, kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Na ukitazama, ukipima siasa Zanzibar zimebadilika, mwelekeo wa hali ya baada ya election. Huko nyuma kabla ya mwafaka ilikuwa kila baada ya uchaguzi mkuu Zanzibar kunakuwa na machafuko, Zanzibar kunakuwa na watu kutoelewana, Zanzibar kunakuwa na kasheshe za namna fulani. Lakini sasa hivi unaona kila uchaguzi unapofanyika watu wamekuwa calm, watu wanapingana kwa hoja, watu wanapingana kwa mtazamo, lakini Zanzibar imekuwa na amani. Usikii leo mtu fulani kauawa, usikii leo imekuwa hivi, usikii leo imekuwa hivi, usikii hivi. Unakumbuka 2001 mpaka watu wengine kule Pemba wakasema wanatoka wanakwenda Mombasa, alikuwa hivi, lakini yale yote yameisha kwa sababu palitengenezwa mwafaka wa kitaifa na watu waliziana, kulitengenezwa commitment kubwa ya kisiasa. Umeniuliza nafasi ya vyama vya siasa. Kuna nafasi kubwa, na hii nafasi mimi nitoe wito kwa vyama vya siasa kwamba hii nafasi sio nafasi ya hiari, ni natural obligation, kwamba kama chama cha siasa kinahitaji kusurvive, kinahitaji kuonekana positive kwenye jamii pana ya nchi, kinahitaji kukubali kuwa na jamii ama nchi iliyokuwa tulivu. Unawezaje kufanya siasa katika nchi ambayo sio tulivu? Kwa hiyo panapokuja swala la maridhiano, vyama vya siasa especially vile ambavyo haviko kwenye serikali, mimi nivitolee wito kwamba ili swala ni natural obligation, lazima wahakikishe kwamba tunafikia malengo kama taifa, tunakwenda pamoja, tunaliziana, jamii inaishi pamoja, alafu tunatofautiana kwenye itikadi kwa imani ya namna gani tutaongoza serikali. Itikadi zetu zitofautiane kwenye namna ya kuongoza serikali, lakini isiwe namna ya kuishi mtaani, isiwe namna ya kuperceive huyu ni kiongozi, huyu sio kiongozi. No, hapana. Tunatofautiana, itikadi zitofautishe kwenye namna ya kuongoza serikali, kwamba mimi mtazamo wa kuongoza serikali ni huu, ni huu, ni huu, ni huu. Unaona Democrats na Republican walivyokuwa wanapingana, lakini unaona leo Wamarekani wako Democrats wengi hawaamini ushiriki wa Marekani kwenye vita vya Iran huko sahihi. Uone wanaamini hivyo, lakini hakuna Marekani ametokea nje akasema Donald Trump sio rais wa Marekani kwa mfano, si ndio? Wote wanaamini kwamba Donald Trump ni rais wa Marekani. He was voted na Marekani, hata kama yeye hakumchagua, lakini Donald Trump ni rais wa Marekani. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba ni swala la Marekani. Ni swala la Marekani. Lakini hata wapo wanachama wa Republican hawaamini usahihi wa kile kinachofanyika. Wapo, ukisoma kwenye mtandao, ukitazama, ukifuatilia kwenye vyombo vya habari, unaona wapo. Nilimwona hata mmoja wa mamea pale Marekani anasema kwamba no, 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 hatukutakiwa kwenda hivi, lakini anaamini kwamba Donald Trump As a president of US. Na kinachofanyika kinafanya Marekani. Ndio maana halisi ya natural obligation ya kuwa kwamba ni taifa letu hili, sisi ni Watanzania, tunakwenda hivi, that is our leader, ni kiongozi wetu. Tunapingana kwamba baada ya kufight, baada ya kujenga treni, mimi nawaza tungejenga airport. Baada ya kuwa na hiki nawaza tungefanya hivi. Na hapa niseme kuna tofauti moja hapa, siasa za Tanzania kidogo zina tofauti ukiangalia maeneo mengine. Mimi napata shida kidogo. Na mimi nimewahi kuwa waziri kivuli ndani ya bunge. Kwa waziri kivuli wa maji kwa miaka 5. Aliniteua ndugu Freeman Aikaeli Mbowe kwa waziri kivuli. Unapokuwa opposition, kwanza unatakiwa uonyeshe kuna tatizo sehemu. Alafu kazi ya pili unatakiwa uonyeshe solution, alternative. Blame. Kazi yako kublame. What is the solution? Kwamba je, wewe ungepewa nchi, wewe ungefanya nini? Mimi nilikuwa napata shida wakati nasoma hotuba zangu za Wizara ya Maji. Nilikuwa naonyesha challenges, zile changamoto, naonyesha na highlight changamoto na highlight policy changes ambazo zingeweza kusaidia, wakati mwingine hata sheria, lakini mwishoni nakuja kutoa alternative. Alternative tungefanya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaisaidia serikali pale, unafanya constructive advice kwenye serikali. Na mimi nakumbuka Mwenyezi Mungu amweke mahali pema mzee wetu ambaye amezikwa jana tu, Mzee Lukuvi, mara kadhaa amekuwa akinifuata kwa sababu alikuwa ni senior member of cabinet of course. Waziri wa siku nyingi ndani ya serikali. Alikuwa akinifuata akaniambia, navutiwa sana na hotuba zako. Ziko unatoa alternative. Mwishoni una highlight alternative kwamba tufanye nini. Na I am not here to stand kwamba niko very proud kwamba sera hii ilichukuliwa na serikali, lakini yako mambo ambayo mimi mwenyewe nikikaa nasema yes, nili advice hii serikali ikafanyia kazi na mambo yanakwenda. I'm very happy. Na mwenyewe moyoni najisemea kwamba yes, miongoni mwa jambo ambalo ushauri wangu ulifanywa kazi pale. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba vyama vya siasa, especially vile ambavyo haviko madarakani, jukumu lake kubwa sio kulaumu tu. Jukumu lake kubwa sio kublame. It's not about blaming, challenging, lakini pia giving the alternative.
Katika maridhiano haya ambayo siku za usoni na itaenda kuanza, kwa maana baada ya Mheshimiwa Rais kuunda tume ya maridhiano.
Naam.
Nilikuuliza hapa nafasi ya vyama vya siasa. Nataka nifahamu katika hivi vyama vya siasa
Naam. Naam.
kuna haki ya kusema labda kwenye haya maridhiano sisi ni wakubwa, tunatakiwa tuingie hivi?
That is not. Haiwezekani kwa sababu kwanza mkubwa katika lipi? Hilo ndio jambo kubwa. Yaani unaposema wewe ni mkubwa katika lipi, hoja gani, criteria gani unaitumia kwamba kumeasure kwamba mimi ni mkubwa, si ndio? Kwenye vyama vya siasa vinakuwa na kategori mbili tu. Kategori ya kwanza ni chama kinachoaminiwa ndio kinaunda serikali. The rest ni vyama vya upinzani. Tuna vita vya upinzani, vyama shindani vya tuna vita vya upinzani. Kwa hiyo kama unakuwa na upinzani, maana yake jukumu la kusema mimi ni mkubwa, mkubwa katika lipi? Lakini hoja yako sawa, basi haya, wewe ni mkubwa, haya. So what? Unataka kutuambia nini? Unataka kutuaminisha nini? Kwamba kila unachokisema wewe ndio tukiamini, ama kila unachokisema wewe ndio sahihi? Sasa huo sahihi tunauchukulia, tunautafutia kwenye engo gani? Uli practice wapi huo sahihi? Ndio maana tunaenda kwenye meza ya maridhiano ili tupate 1 jumlisha 1 jibu liwe 2. 3 jumlisha 2 jibu liwe 5. Mnapokwenda kwenye maridhiano, njoo na hoja zako. Usije na correct issues. Kwa sababu unajua tofauti ni kwamba njoo na agendas, not the rightful agendas. Ukisema the rightful agendas, unataka kila unachokisema wewe watu wakiamini na wakifuate. Hiyo sasa hiyo maridhiano. Hiyo inakuwa command. Lakini unapoenda kwenye maridhiano, yeyote yule anakuwa na haki ya kusikilizwa, anakuwa na haki ya kuwa na maoni yake. Na kama vyama vya siasa, kama kuna chama kina wabunge, kingine hakina wabunge. Kwa mfano kama sasa hivi vyama vyenye wabunge bungeni ni vichache sana. Kuna CCM, kuna ACT Wazalendo, nadhani na Chauma. The only three political parties vina wabunge. Sasa Kuna vyama ambavyo havina wabunge, lakini huwezi kudeny uwepo wao, vipo. They are constitutionally registered, lakini pia vinatambulika na kwa mfano vimeshiriki kwenye uchaguzi mkuu ama vimekuwa vinashiriki kwenye matukio mengi tu yanayohusu vyama kushiriki. Hawa watu na wenyewe pia wana maoni yao. Kwa hiyo unapokwenda kwenye meza ya maridhiano kama chama cha siasa, usiende na the rightful agenda, the correct issues. Ah, no, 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 no. Haya yawe maridhiano kwamba wewe nenda na issue zako, mimi ninachokiona mimi issue zangu ni hii na hii na hii, tunakwenda nayo. Alafu niwaambie issue za kisiasa, they are not static. Political agendas always they are not static, they are dynamic, they are change, zinabadilika. Kwa mfano nitatolea mfano jambo moja tu. Tulipokwenda kwenye mchakato wa katiba wa ule wa awamu ya nne, serikali ya awamu ya nne, chama cha wananchi CUF kilikuwa na mtazamo wa serikali tatu. Chadema kilikuwa na mtazamo wa serikali mbili, wa serikali za majimbo, kwamba tuunde na serikali ya majimbo. Baada tu ya mchakato ule kukwama, Chadema walibadilisha mtazamo, wakatoka kwenye mtazamo wa kuwa na serikali za majimbo wakawa na mtazamo wa serikali tatu, wakaunga mkono maoni yaliyowasilishwa na tume ya Jaji Warioba. Hata leo ukiwafuata maoni gani mlikuwa mnaunga mkono, watakwambia tulikuwa tunasikiza yale maoni yaliyowasilishwa na tume ya Jaji Warioba. Mapendekezo ya serikali, waliunga mkono mapendekezo ya serikali tatu. Ama halikuwa ajenda yao. Hii maana yake inakuonyesha nini? Wao walikuja na maoni ya kwamba tunataka serikali za majimbo, si ndio? CUF wakaja na maoni, nadhani nakumbuka nilikuwa CUF na NCCR Mageuzi wakuja na maoni ya serikali tatu, lakini Chadema walikuja na maoni ya serikali za majimbo, lakini hivi sasa they stand serikali tatu kama sikosei. Unaona ajenda zinavyobadilika. Political issues they do change. Kisichobadilika hapa ni nchi. Sasa kama kisichobadilika ni nchi, anayekuja na maoni ya serikali moja asikilizwe, anayekuja na maoni ya serikali mbili asikilizwe, anayekuja na maoni ya serikali tatu asikilizwe, anayekuja na maoni ya tume huru ya uchaguzi iwe mfumo huu asikilizwe. Alafu tunakuja kukati kama taifa tunasimama wapi? Pale ambapo tutaona pana benefit political, social and economic, pana advantage, tunaenda napo, kwa sababu usiangalie tu ni mtaunda serikali tatu, what about economic impact? Kuna economic aspect, kuna political aspect, kuna social aspect. Lazima uziangalie. Wewe ukisema serikali tatu, je, jamii, social cohesion itakuwaje? Muunganiko wa kijamii unakuwaje? Unakuwa imara, unakuwa dhaifu? What is about economic impact? Tutajenga uchumi imara ama ndo itakuwa tunatumia tu pesa zetu kuendesha serikali? Haya vitu lazima ni muhimu vya kuviangalia wakati tunakwenda kuji. Kwa hiyo usiwe na unakwenda kwenye maridhiano, usiwe na a correct stand kwamba mimi this is my correct stand and I won't change. No.
Katika maridhiano tuliona kuna wakati fulani Rais Samia Suluhu Hassan alikuja na ile 4R.
Naam.
Kuna wengine walikubali kuingia kwenye maridhiano, kushiriki katika ule mchakato.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna wengine walisusa, mfano Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilisusia, lakini wakaitwa kwa nafasi yao baadaye mengi yalitokea huko.
Naam. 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 Yalitokea. Naam.
Pointi yangu ni hivi kwamba katika haya maridhiano, mchakato huu wa maridhiano, ni lazima ung'ang'anie kwamba hili lazima liwe hivi,
Ndio. Naam. Ndio hicho nilichokuwa nakisema kwamba problem ni kwamba tumekuwa na
na pasipokuwa hivi mimi sishiriki tena au sitaki mchakato.
na ndio maana mwanzoni nilisema maridhiano kwa mfano kwa vyama vya siasa, kwa sababu nimeishi sana kwenye vyama vya siasa. Maridhiano kwenye vyama vya siasa nilisema ni natural obligation, ni jambo ambalo mwanasiasa yote atakiwa ajue. Kazi ya wanasiasa ni diplomacy. Politics is about diplomacy. Politics is not about fighting war. Siasa sio vita. Siasa ni diplomacy. Diplomasia. Diplomasia means what? Diplomasia means a function, table functions. Watu wakae mezani kujadiliana, kuafikiana, maafikiano yapatikane mezani. There is no best way of, nitumie, hakuna njia iliyokuwa sahihi ulio nayo wewe, ila tuna njia iliyokuwa sahihi tulionayo sisi wote. Sasa unapokwenda mezani na stand isiyobadilika, unchangeable stand, This is another way. Tunaweza tukafikiria jambo lingine tofauti, lakini mimi naamini kwamba kama kuna mwanasiasa mzuri ni yule ambaye kwanza, sisi tunafundishwa kwenye siasa, kwenye political science kwamba unapokuwa mwanasiasa, the first interest ni ya nchi. Interest ya kwanza ni nchi. Lazima uangalie nchi kwanza, alafu uangalie political party, chama chako kifuate, alafu ndio uangalie zile personal interest. Uangalie zile personal interest. Kwa sababu hivi vitu ambavyo vipo lazima uangalie maslahi mapana ya nchi. That's the best. Ndio cha kwanza. Kwa sababu bila nchi sasa wewe siasa utafanyia wapi? Kwa hiyo maslahi ya kwanza ni ya nchi, maslahi ya chama chako, alafu ndio anakuja maslahi ya tatu ni ya kwako wewe. Sasa kuna kawaida ya wanasiasa kubadilisha huu mtiririko. Kuna hiyo kawaida ya kubadilisha huu mtiririko kwamba badala ya kuanza na nchi, kuna wako wanasiasa wanaanza na wao personal interest, mimi nitapata nini? Personal gains. Alafu kuna la pili, badala ya kuja na chama, badala ya kuja na nchi tena akaweka chama, nchi ikawa mwishoni kule. This is not a best chronological order ya kufanya siasa, ya politics. Siasa haisemi hivyo na sio hivyo. Kwanza ni nchi, interest ya kwanza ni nchi, interest ya pili ndio iwe taasisi yako, which means a political party, na the least interest iwe personal gain.
Mtazamaji wa Star TV, huyo ni Hamidu Hassan Bobali, mchambuzi, yupo hapa katika Kivuko, na kubwa ambalo tunalizungumza mimi na yeye ni kuhusiana na maridhiano, tukiangazia hali iliyopo sasa hivi na kauli ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambao ameitoa mara kadhaa wakati anafungua bunge la 13, lakini pia alipotoa salamu za kuuaga mwaka 2025, lakini kukaribisha mwaka 2026, alisema kuna hatua kadhaa zinapigwa sasa hivi kuelekea kuunda tume ya maridhiano, lengo kulifanya taifa la Tanzania kuwa lenye umoja na mshikamano. Mimi ni Athumani Mihula, na kama nilivyokujuza nipo hapa na Hamidu Hassan Bobali, huyu ni mchambuzi. Bobali, wakati tunaelekea ukingoni, tunaelekea ukingoni mwa kipindi, tunazungumzia swala la maridhiano, lakini kuna sasa hivi kuna hali ambayo imejitokeza hapa nchini.
Naam. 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 Naam.
Sijui ndio katika mivutano hiyo ama maslahi utanisaidia hapo.
Naam. Naam.
Kuna tabia sasa hivi baadhi ya watu, sijui kama ni wanasiasa ama ni Watanzania tu wa kawaida, panapotokea na shida matatizo fulani limepata watu fulani, wao wanafurahi.
Naam. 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 Naam.
Hili tatizo ni ubinafsi. Tatizo hili limesababishwa na nini na tunatokaje hapo? Sababu lengo ni kupata nchi yenye umoja, tukiumia tuumie wote, lakini tukifurahi tufurahi wote.
Kwa kweli kwenye kipindi na kuna maadili ya vyombo vya habari, nitumie tu kwamba niseme ni ignorant. Nitumie neno hilo ignorant ya kwa sababu unafurahije juu ya tatizo la mwenzako? Hata ile natural justice, principles of natural justice inakataa kwamba sasa fulani amepata tatizo hili. Hata imani za dini zinakataa. Sasa ukiona mtu anavuka mipaka ya dini, mipaka ya natural justice, ubinadamu, natural justice, ubinadamu kote amevuka.
Ubinadamu ule.
Wewe ukiona hivyo unabaki kushangaa. Lakini kama linafanywa na wanasiasa unastaajabu zaidi, kwa sababu wewe unategemea nchi kama hii iwe na watu wenye mtazamo mmoja wa kisiasa? Haiwezekani. Sasa haiwezekani. Kama haiwezekani, kwa nini wewe wenzako wakipata tatizo unafurahia? What if wewe sasa ndio ungekuwa uliopata lile tatizo afu watu wakacelebrate? Kwa mfano wewe unafurahia ukiwa labda na wanachama milioni 1, alafu wale milioni 40, watu wengine wana wanachama 40 wamekaa kimya wanakushangaa. Alafu wewe ikakupata tatizo ama kwenu ikakupata tatizo, hawa milioni 40 wote wakacelebrate, tutakuwa na taifa la namna gani? Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza wanasiasa ama mtu yoyote kwenye jamii turudi kwanza kwenye misingi ya kibinadamu, principles of natural justice, lakini pia turudi kwenye misingi ya imani zetu za dini, kwa sababu sisi wa Tanzania, wa Afrika tunaamini kwenye dini. Kama tunaamini kwenye dini, Dini zote zimeweka mipaka ya namna mambo ya kufurahia. Huwezi kufurahia matatizo ya mwenzako, si Uislamu, si Ukristo, si Uhindu, dini zote zipo Tanzania, vitabu vyote, hakuna kitabu chochote kinachosema mwenzako akipata matatizo wewe ufurahie. Sasa kama mipaka yote unairuka, unakuwa ni mwanasiasa wa ajabu. Lakini rai yangu ni kwamba tabia hizi sio mzuri, lakini pia kwa watu wenye akili timamu zinatushangaza kuona zikifanywa na watu ambao unaweza kupredict kwamba huyu ni mwanasiasa ama huyu ni mtu mwenye heshima kwenye jamii, inakuwaje? Kwa hiyo maswali yanakuwa mengi sana, lakini kiuhalisia sio jambo zuri, sio jambo linalofurahisha, halina afya kwa taifa hili.
Tunatokaje sasa hapo? Kwa sababu umesema halina afya kwa taifa.
Naam.
Maana Waswahili wanasema mbuyu huanza kama mchicha, kwa sababu kama hili linaanza taratibu taratibu linaweza likapata kasi na likakita mizizi ndani ya taifa, na hata majirani wakatushangaa, mbona Tanzania wapo hivi?
Yeah, mchicha, exactly. Naam.
Tunatokaje sasa hapo kama taifa kuhakikisha kwamba hali hii haioti mizizi, haiendelei?
Concern yangu ni kwamba nimesema mimi mwanzoni kwamba kuwe na uwazi, tunakwenda kwenye maridhiano. Kwanza ndio maana Mheshimiwa Rais amewaza, amefikiria kwamba tufike wakati tuwe na maridhiano ya kitaifa, tuwe na mtazamo mmoja, lakini pia kuwe na uwazi, hao wanaofurahia watu fulani wakipata tatizo, hoja zao kubwa ni zipi, zijadiliwe, tupatikane mwafaka wa kitaifa na twende. Hiyo ndio njia pekee ya kutoka. Lakini njia ya pili ni huu ushauri unaotoa kwamba watu wenye tabia hizo waache, hazina afya kwa taifa. Na kwa sababu huwezi kukaa kwenye chombo ukaamua kukitoboa kile chombo ulichokaa. Ukitoboa sitaingia maji, mkizama si mnazama wote. Kwa hiyo hiyo ni hoja nyingine kwamba wale wenye tabia hizo waache. Yaani ni jambo simple and clear. Ndio namna ya kutoka. Namna nyingine ya kutoka, kwa sababu unatengeneza tatizo kwenye jamii ambazo haikupaswa kuwa na tatizo. Sisi ni wamoja sana. Watanzania hatuulizani, watu wanaoana huko hawaulizani kabila, hawaulizani nini. Na siku hizi ndio kwenda hata dini watu hawaulizani. Watu wanaoana tu. Kwa hiyo kama watu wamefikia hatua namna hiyo, hiyo ni kiwango kikubwa sana cha social muunganiko wa kijamii. Kwa mkubwa sana. Na mataifa mengi duniani wanashangaa. Na ukiangalia moja ya vivutio vikubwa kabisa vingine vipo vya watalii hapa Tanzania ni tamaduni zetu. Kuna cultural tourism, watu wanakuja kuangalia utamaduni wa Tanzania. Sasa wewe unataka kutupeleka kwenye utamaduni ambao sio kwa kwetu. Hayo mnayoanzisha ni vitu ambavyo ni contrary na our traditions. Kwa hiyo mimi nafikiri ni watu kurudi kwenye mstari. Ndio Mwalimu Nyerere alisema tujisahihishe. Namna mzuri ya kujisahihisha sio viongozi tu, hata sisi kwenye jamii tujisahihishe sisi mtu mmoja mmoja, turudi kwenye mstari, maisha yaendelee.
Tulimalize na hili Bobali, wakati naelekea kufunga pazia la kivuko.
Naam.
Viongozi wa dini sasa wana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba maridhiano ya kweli yanapatikana hapa nchini?
Mimi mtazamo wangu kwa viongozi wa dini, wasimame kwenye dini pekee. Yaani wasimame kama viongozi wa dini. Wavae yale majoho, ikiwa suti, ikiwa nini za dini. Ili wao ni kama vile wawe kama watchdog wa wanasiasa. Itakuwa shida sana viongozi wa dini na wenyewe wanapokuwa part and parcel of politics, politicians. Sasa nazungumza na mtu amesimama kama kiongozi wa dini au nazungumza na kama mwanasiasa mwenzangu. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wa dini, tunawapenda, tunawaheshimu na tunawathamini. Na serikali pia inawathamini. Kwa sababu naona kwenye shughuli nyingi za serikali viongozi wa dini wanakuwa invited. Kwani ingewezekana shughuli za serikali zingesimama kama viongozi wa dini wasingekuwa invited? Serikali ina invite viongozi wa dini kwenye shughuli zao. Kwa kama ina invite viongozi wa dini, maana unaona tunaweza kuona kama vile ni labda ni obligation. Mbona bunge linakaa pale na tunaona kila siku bunge linapoingia asubuhi, speaker ndo anasoma ile sala na ile dua. Anasoma speaker na bunge linaendelea. Watu wanafanya shughuli zao. Serikali imekuwa na utamaduni mzuri sana wa kila shughuli kubwa ya serikali ina invite viongozi wa dini. Kwa hiyo mimi ningeomba viongozi wa dini wasimame kwenye mstari wao wa kuwa ni viongozi wa dini. Wanaposhauri aidha kwenye mimbari za msikitini ama kwenye madhabahu ya makanisani, wakishauri kama viongozi wa dini wasimame wakiwa wamevaa uongozi wa kidini. Wakisimama kama politician, maana watu wengine ukiwasikiliza unapata shida ku analyze. Sisi tunafanya political analysis tunapata shida now, nina analyze a politician au nina analyze kiongozi wa dini, na kwa shida. Kwa hiyo wao wana jukumu kubwa, lakini pia wana nafasi kubwa kwenye swala la maridhiano. Nafasi kubwa sana.
Nafasi yao ni ipi?
Nafasi yao ni kwamba wanasiasa wote, actors wote wa maridhiano watakaokuwa Wanaamini kwenye dini. Yaani wote wakitoka actors wanasiasa, wanasiasa wana dini zao, wakitoka actors huku wana dini zao, kwa hiyo wana dini zao. Kwa hiyo maana yake popote watakakotoka actors wa maridhiano ni wao ni waumini wao. Kwa hiyo maana yake ni rahisi hata wakati fulani wakiona kuna namna ya kwenda haiendi sawa sawa, wakarudisha kwenye mstari. Kwa hiyo wana nafasi kubwa sana viongozi wa dini, na wanasiasa wote wanawaheshimu viongozi wa dini. Kwa kama vile wanaheshimu viongozi wa dini, wa play hiyo part, hebu ichukue hiyo heshima walionayo, wasimame pale, wahakikishe kwamba maridhiano yanapatikana kwa kuwa washauri wazuri namna ya kutengeneza meza mzuri za maridhiano, ili tukaenda wanasiasa na actors wengine wa maridhiano wakafikia kwenye mwafaka.
Naam, mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa Kivuko kinatia nanga namna hiyo kwa siku ya leo. Kubwa ambalo lilikuwa hapa mezani ni kuhusiana na maridhiano. Hilo ndilo nilikuwa nazungumza naye hapa Hamidu Hassan Bobali. Huyu ni mchambuzi, alikuwa hapa kutusaidia kufahamu maridhiano ni nini na namna gani tunaweza tukapita kupata maridhiano ya kweli ambayo yatalifanya taifa la Tanzania kuwa lenye umoja na mshikamano zaidi. Mimi ni Athmani Mihula, kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki tunasema asante sana. Kwa heri, uwe na siku njema. Endelea kutazama Star TV, endelea kufuatilia Kivuko.